Pata na wachumba hapa. Hey, kaa hapo unywe na kahawa hapo. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? Ah, 500. Haya, wewe wape tunywe halafu. Niongeze tangawizi bana. Mbona hujazi?
Sasa mheshimiwa, tunaogopa vidole kutaungua.
Ah, wewe hujazi bana, mimi wa kijijini. Alhaji wewe unywe. Wewe nenda ukavisuuze moto. Nenda ukavisuuze. Eh. Wewe usuuze na mali tena. Ngema. Kamtoa chasu. Unaongera. Mzee, karibu kahawa hapa. Karibu unywe kahawa. Eh, unywe kahawa. Mama si yupo. Hebu mpe mzee kahawa hapo au tangawizi. Haya, mpe tangawizi mzee. Kaa hapo mzee, karibu hapo. Karibu chini baba, kamtroba chasu. Leta kombe kikubwa. Mawili na hapa nichukue mawili.
Haya baba.
Mawili wewe. Haya, nachukua mawili.
Haya na mimi baba.
Haya, mwache ngoja nichukue basi. Haya, na wewe nachukua. Ulemo ama
Baba.
Shilingi ngapi?
2000.
Kwa hiyo 4,000 wewe.
I'm a politician. I don't want to take this time as saying so many political words. Simple and clear is only congratulations to you, to the university, Columbia University, for the good assistance we are getting to this hospital. I'm sure you will continue to give us a lot of support. As I have told you earlier, you have 100% support from these people. They are devoted, they are really committed to make sure that they deliver a good service.
Mheshimiwa Waziri, kuna zoezi lililoendesha la kusajili magari ya serikali, lakini inasemekana baadhi ya wafadhili na baadhi ya miradi wamekataa kusajili hayo magari kwa namba za serikali. Sasa watu wanajiuliza, hayo magari yakija kwa jina la miradi yanakuwa ni ya serikali au ni ya watu wale binafsi? Na hiyo miradi haiwezekani kwamba ni madeni ambayo yatalipwa na serikali baadaye, hivyo hayo magari ni mali ya serikali. Asante.
Ndio, nashukuru sana ndugu Balile. Labda nitaanza na kujibu swali lako kwamba swala la kusajili magari linatokana na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73. Hii sheria ipo na tumekuwa tukisajili hayo magari kwa mujibu wa sheria. Ni kweli kwamba zoezi hili limeenda vizuri sana tangu tulipolianza, kwa sababu tangu lianze hili zoezi la kusajili magari hadi napozungumza leo ni karibu magari na mitambo na pikipiki 6,000 vimesajiliwa, na katika humo kuna magari yaliyosajiliwa ni 4,000 hadi leo napozungumza. Pikipiki zilizosajiliwa ni 1,985. Mitambo iliyosajiliwa ni 231. Kwa hiyo hilo ni zoezi ambalo limefanyika na limefanikiwa tu vizuri, na tunashukuru sana Jeshi la Polisi, wananchi na ninyi waandishi wa habari na vyombo mbalimbali kwa jinsi mlivyoshirikiana na serikali kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba magari yanasajiliwa. Katika kusajili magari, yapo magari yanayonunuliwa na fedha za serikali, yale yanasajiliwa kwa namba za STG. Yapo magari ambayo ni ya mashirika mbalimbali, kwa mfano vyuo vikuu na mashirika mengine mbalimbali yamesajiliwa kwa namba za SU. Na yapo magari ambayo ni ya serikali za mitaa yamesajiliwa kwa namba za SU, za SM. Kwa hiyo katika magari haya na mitambo pamoja na pikipiki 6,001 ninazozitaja hadi leo ambazo zimesajiliwa, yapo magari yamesajiliwa kwa namba za SU, SM na STG. Pikipiki zipo zilizosajiliwa kwa SM, SU na STG. Mitambo mingi imesajiliwa kwa CW kwa ambayo ni mali za serikali na baadhi mingine imesajiliwa kwa SU.
na kadhalika. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri tu. Kwa hiyo kuhusu swala la wafadhili, katika wafadhili kuna miradi ambayo iko pure ni ya wafadhili, ambayo katika makubaliano huwa ni kwamba mradi unapokamilika wale wafadhili wana haki ya kuamua kukabidhi yale magari au kile kifaa kinachohusika au kuondoka nacho. Sasa katika miradi ya namna hiyo ndipo utaratibu tumeweka kwamba yale magari yatakuwa yanasajiliwa na namba special na yatakuwa yanaandikwa ule mradi unahusika wapi na ni wa nani, na magari yale yatakuwa yanahusika kwenye miradi yenyewe husika kama ambavyo tulikuwa tumeainisha kwenye makubaliano yetu. Lakini sio kwamba wafadhili wamekataa au wamefanya nini, ni kwamba zoezi limeanza vizuri na limekamilika vizuri. Kwa hiyo lilivyokamilika, na ndio maana tuliona kwamba hakuna haja sasa ya kuwa involve kila mmoja na kudraw attention, kwa sababu yale tuliyokuwa tumeamua kuyasajili tumeyasajili vya kutosha. Kwa hiyo zoezi limekuwa likienda. Hata leo yapo magari ambayo tumeyasajili kwenye ST, lakini yapo pia magari yanayonunuliwa. Wewe kama uko shirika la umma umenunua gari lako kwa fedha za serikali, kwa vyovyote litasajiliwa kwa namba za SU. Kama ni mali ya serikali imenunuliwa kwa fedha za serikali, itasajiliwa kwa namba za STG na kadhalika na kadhalika. Katika miradi ambayo inakopwa chini kwa wafadhili, ile ni mikopo, ni fedha zetu. Yale magari yanasajiliwa kwa namba za ST. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo wafadhili wamekataa. Wafadhili wamekubaliana na hili zoezi kwamba lilikuwa ni zuri, lakini katika magari ambayo ni pure bado yako chini ya usimamizi wao, ndiyo ambayo tumeona yaendelee katika namba za TZ, lakini itakuwa na namba nyingine za plate namba nyekundu, wakati tukiandaa namna ya kubadilisha sheria ili kusudi tuweze kuaccommodate hayo magari ambayo yanakuwa bado.
Hii barabara mkataba ulisainiwa na iliyokuwa Wizara ya Miundombinu tarehe 16 mwezi wa 8 2008 kwa gharama ya bilioni 58.8. Barabara hii ilikuwa imalizike kwa miezi 30. Maana yake ni kwa miaka miwili na nusu. Lakini ikifika tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu, barabara hii kandarasi atakuwa amekaa kwenye site miaka 5. Atakuwa ni kandarasi anayeongoza nafikiri duniani kwa kukaa kwenye site kwa kilomita chache zaidi. Makandarasi wengine wanapewa kilomita 154 wanamaliza miaka miwili wanamaliza. Huyu ana miaka 5 na bado hajamaliza. Miaka miwili na nusu iliisha hakumaliza. Tumeongeza sasa hivi tukifika tarehe 16 mwezi wa 8 atakuwa amemaliza miaka mingine miwili na nusu. Kwa hiyo miaka 5. Barabara za lami ambazo ameshakamilisha ni kilomita 38 point. Ukijumlisha na kile kipande cha kilomita 2 za prime, maana yake ni kilomita 40. Sasa kilomita 40 ametengeneza kwa miaka 5. Kwa hiyo ukigawa 40 kwa 8, maana yake 40 kwa 5, maana yake kila mwaka anatengeneza kilomita 8. Kila mwaka ni kilomita ngapi? 8. Tumeamua kukagua barabara yote. Tumekuta madaraja amemaliza yote. Amebakiza kilomita 5 za kuanza kuclear. Kilomita 52 ameshatengeneza mpaka bezi. Na sehemu zingine ametengeneza sub base, na kuna sehemu zingine anafanya stabilization. Lakini kwa ujumla, kwa sababu wananchi wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Tanzania nzima hawahitaji kuona tu kwamba amefanya hiki, wanataka waone rangi nyeusi. Kwa hiyo katika rangi nyeusi hapa za lami zimebaki kilomita 17. Kwa mtindo wake huu anaofanya, maana yake tutahitaji tena miaka mingine ndio amalize hii kwa mwendo wa kandarasi huyu. Lakini nataka niwaeleze, mradi huu ulikuwa ufadhiliwe na Kuwait Fund na OPEC Fund, hawajatoa hata senti 5. Ilibidi fedha zote zitolewe na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Hadi sasa kandarasi ameshalipwa bilioni 59. Kwa hiyo hawezi akatafuta kisingizio kwamba hela hajalipwa. Ana certificate mbili tu ambazo anadai.
Na certificate hizo hazijamaliza muda wake, kwa sababu muda wake ni mpaka siku 56. Lakini kandarasi huyu amekuwa kwa ujumla ni ovyo. Na ndio maana tumeamua tuje tukague, tuangalie maendeleo yake. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu wananchi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete inataka barabara hii ikamilike, na sisi wasaidizi wake tunataka barabara hii ikamilike. Niwaombe radhi sana wananchi wa Kusini, Lindi na Mtwara kwa ucheleweshaji wa barabara hii. Lakini nataka nitamke hapa, kandarasi huyu asipokabidhi barabara hii tarehe 30 mwezi wa 12 anaondoka moja kwa moja. Hatutaweza kumsubiri tena mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu. Na kwa Chief Executive yuko hapa, ninataka kuanzia leo amsimamie vizuri. Akiona mwendo wake unaenda ovyo ovyo, hata kesho amfukuze, ili tuweke kandarasi mwingine wa kuja kumaliza barabara hii. Nchi nzima tunatengeneza zaidi ya kilomita 11,154 za barabara za lami. Hatuwezi tukawa tumeshindwa kilomita 17 kwa kandarasi ambaye haperform kazi. Na ninajua leo kujipanga panga hivi ni kwa sababu amejua ninakuja. Hashindi kwenye site. Amefanya kwa makusudi kwa sababu ameona tunakuja kukagua. Sasa mimi sidanganywi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haidanganywi. Chief Executive yuko hapa, muanze kumonitor vizuri kuanzia leo. Na wale mainjinia wawili waliopangwa hapa wa Wizara ya Ujenzi, yuko wapi? Hebu njoo hapa. Wewe na mwenzako yuko wapi? Ni wewe ndio unasimamia hapa. Hakikisha unasimamia vizuri. Katika kipindi cha siku 5 tuwe tunapata ripoti. Mkiona hawezi akaperform, mfukuzeni. Nafaa aende mahakamani, tukapambane kule mahakamani. Sisi tunahitaji barabara ya lami. Vizuri, tutafute makandarasi wakuja kumalizia hii badala ya kukaa kandarasi ambaye ni bogus. Tunamlipa mabilioni ya fedha ya walipa kodi ya Watanzania wanyonge wakiwepo na wa hapa, halafu jamaa hamalizi lami. Yanakuwa ni maneno tu, ni ujanja ujanja tu. Sasa mimi ninamueleza TANROADS, hakikisha Karafi hata akiomba kazi leo, hata kama ni ya kufagia, hamna kumpa kwanza, mpaka ahakikishe anamaliza barabara hii. Akiomba kazi yoyote, na nimesikia ameomba kazi mahali fulani, futa kabisa. Ninazungumza ukweli bila kubembeleza, kwa sababu tukibembelezana fedha za Watanzania zitaendelea kuharibika, alafu hao watu wanakula. Hata akiomba kazi leo, hata kama ni ya kufagia, kama nimevunjwa sheria basi potelea mbali. Lakini hatuwezi tukakaa tunabembeleza makandarasi wanaotuchezea namna hii. Lakini la pili, bodi ya makandarasi kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 1997 inaruhusu kandarasi hata kufungwa miaka 5. Sasa bodi ya makandarasi nayo ije ikague vizuri progress ya kazi hizi. Ni lazima kazi hizi ziishe mapema. Watanzania wamechoka kukaa kila siku tunaulizwa maswali kuhusu barabara hii. We are tired. Na wananchi hawa nao wamechoka. Lakini la tatu, mvua zikianza kunyesha mabasi yao yanapita juu ya tuta, ili kusudi akichelewa kumaliza shauri yake. Sitaki nione magari yanakwama pale wakati tuta ameshaweka madaraja. Regional manager wa Lindi na Pwani, hakikisheni mabasi mvua zikinyesha tu isikwame hata basi siku moja, yapita hapa hapa wamuharibie hapa hapa juu, hata malori hata daradara hata yenye mkaa, piteni hapa hapa juu ikinyesha mvua tu, kwa sababu tumechoka kusubiri. Wananchi wa kusini walisubiri hii barabara miaka 2 iliyopita, walitakiwa wao wanapita hapa, na fedha tunalipa, na kandarasi anajaribu kutafuta visingizio tu kila siku. Tumechoka na visingizio vya makandarasi. Makandarasi sasa hivi tutaanza kuwa tunawafukuza, tumeshafukuza makandarasi 3,008.
3,008 makandarasi wameshakwenda nje. Sitashangaa kufukuza huyu. Kwa hiyo msimamieni katika kipindi cha siku 5, mkiona hawezi fukuzeni, mwacheni aende mahakamani. Mahakamani tutakutana huko. Utaishinda serikali ya Kikwete mahakamani. Message ndiyo hiyo, na message sent na message delivered. Kwa hawa waliojenga kwenye road reserve, kwa mfano yule, naomba uibomoe haraka nyumba yako tena kuanzia leo, kwa sababu iko kwenye road reserve. Umevunja sheria namba 17 ya mwaka 2007, lakini kupitia cap namba 167 ya mwaka 67, na ile sheria imeanza tangu mwaka 32 kabla ya hiyo nyumba haijajengwa. Kwa hiyo katoe nyumba yako na wala huna compensation. Ninakueleza hivyo, ukitaka kaa nayo gereza, tukilileta utalilipa. Swali lingine, mimi ndio nimemaliza hivyo. Nataka niwaeleze ukweli, sitaki kuwabembeleza. Ninawaeleza ukweli. Ukitaka kujua upana wa barabara, simama hapa, chukua futi yako, pima futi 30. Ukishajikuta iko nje ya futi 30, unastahili kulipwa fidia. Kama iko ndani ya mita 30, maana yake hulipi fidia. Kama uko nje, nani? Regional manager uko wapi? Hiyo nyumba iko nje ya mita 30, iko ndani ya mita 30. Leta futi. Wa Kigamboni wanapolalamika kulipa shilingi 200 kutoka 100 ambayo ilikuwa nauli ya mwaka 97, miaka 14 iliyopita. Wakati sasa hivi wafanyakazi wapo, mafuta yameongezeka, mishahara imepanda, vilainishi vimebadilika, ni kutokuitendea serikali haki. Kigamboni wasiingie kwenye siasa zikafanya siku moja feri ikakosa pale, wakaanza kufa kwenye, kwa sababu itafika mahali tutashindwa kuiendesha hiyo feri. Wanasiasa pia watakao kuwa wanahamasisha nao watalipa hivyo hivyo. Hamasisha maandamano, wale watakaopita kwenye maandamano wale muwaruhusu wapite mle kwa kulipa nauli hii iliyopangwa.
Barabara ya Bagamoyo sehemu ya Mbezi ambako tayari barabara hiyo ilikuwa imeharibika vibaya kutokana na mvua hizo imekwisha rekebishwa na sasa inapitika. Safari hii ikamfikisha Waziri Magufuli katika eneo la barabara Mandela ambako daraja lililoharibiwa na mvua hizo na kusababisha upande mmoja wa barabara kufungwa, na hapa waziri huyo hakufurahia kasi ndogo ya kukarabati daraja hilo na hivyo kutoa maagizo.
Sasa fanya wewe, usindanganye, niko kwenye site hapa mimi. Wewe uko kwenye site umeleta. Nataka kukwambia hii kazi leo barabara ipitike. Umenielewa bwana? Maneno mengi ya nini? Sawa, maana yake nini? Mtakaje na mtu ambaye hajaanza hata kazi, hata kukata hajaanza, amekaa tu na magreda. Nimekuagiza hapa, nataka leo saa 8 nikitoka nikute panapitika magari.
Na hapo pia akatoa maagizo kwa mameneja wa TANROADS wa mikoa yote nchini.
Wito wangu kwa wahandisi walioko mahali pote, wahakikishe barabara zisijifunge. Hizi si mvua za kuleteleza barabara kujifunga. Inawezekana ni poor maintenance katika maeneo yao ambayo wamekuwa wakifanya, lakini kwa makandarasi walioko kwenye site waendelee kuhakikisha barabara zinapitika mahali pote.